Hii tunaweza kuita kwamba ni kimeumana kwa sababu unaambiwa dada yetu Fahyma amewataka familia nzima, yaani Kajala pamoja na Paula, kuzidi kuwaomba kabisa, yani ile heshima ya mume wake, na alizidi kusisitiza katika ile pointi kwamba yani mara ya kwanza aliweza kuachia katika swala zima la kuweza kumtumia katika kile kipindi cha The Reality Show kwa kupitia Rayvanny Vanny Boy, japokuwa katika maelezo Paula Kajala kwa kupitia Insta story yake alisema kwamba iko hivi, yani yeye mwenyewe anashindwa kumchunga mume wake, na kipindi ambacho alikuwa enda kushuti video Bagamoyo, ambapo ndo naambiwa ile clip ya Rayvanny Vanny Boy katika The Reality Show ambayo inapatikana katika moja ya platform ambayo ameamua kuweza kuifanya ikiwa ni kipindi kabisa rasmi cha dada yetu Kajala, na unaambiwa ni kipindi ambacho ilikopo kabla hawajaachana, lakini baada ya kuachana unaambiwa Paula hakuwa na shobo za aina yoyote, kwa sababu kwa this time around tunafahamu kabisa kwamba Marioo Toto Badi ambaye kwa sasa hivi ndo anazidi kukaa kwa dada yetu, ambaye huenda kwa upande mwingine sasa inasadikika au inasemekana kwamba bado shobo zinaendelea kwa Rayvanny Vanny Boy. Sasa Fahyma amemtaka rasmi kabisa kwamba yani aache shobo, yani ikiwezekana kama ni namba basi aweze kufuta. Sasa kwa upande mwingine sasa hatujafahamu, lakini pia bado majibu hayajapatikana kwa dada yetu Paula, lakini dongo liko wazi kabisa kwa Fahyma kupitia Insta story yake kwamba amemtaka yani Paula afute namba za Rayvanny Vanny Boy, yani kama masuala lazima ya kuweza kuchati basi wasiweze kuchati sana. Sasa walimwengu na baadhi ya mashabiki wanajiuliza kwa sababu gani, yani siku zote maex sio kwamba ni maadui, lakini ni vile tu watu ambao wanazidi kutengeneza, na unaambiwa yani issue ya dada yetu Fahyma kumkataza Rayvanny Vanny Boy asiwe na namba ya Paula, huo unaambiwa ni wivu, japokuwa pasipokuwa na wivu basi hakuna mapenzi.